Haya, haya, masharifi yani we, haya we, haya makati makatani we, haya, haya wala kinyonga we kinyonga we, haya. Igwe, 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 wanachaneke, hai, hai. Sasa mizimu, naomba mnisapoti kazi yangu. Ndiyo, naenda kumfuata mwanangu duniani. Ni miaka mingi imepita, sijamuona mwanangu. Kazi moja tu, kumfuata mwanangu. Hai. Hai, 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 hai. Kawa tena wacheleke eleke. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haya shina masharifi yani we, haya shina tokea Maka we, haya shina matembezi yangu shina Madina we, haya haya haya, haya shina makazi makatani, haya shina masharifu masharifi yani we, haya una kinyonga wa kinyonga gani we, haya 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 haya, haya shina kuja kufanya kazi moja we, haya haya shina kwenda kutafuta mtoto we, haya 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 haya, haya shina kuja kukamilisha jambo moja la kimizimu we, haya shina kigacha mtoto narudi hapo we, haya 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 tawile, haya haya tawile, haya haya tawile, haya haya tawile, haya haya tawile.
Blaza, mimi nimekuita hapa, kuna vitu naona havijakaa sawa kwa kweli. Nikasema nikuite tuzungumze, unifahamishe vitu vingine ambavyo mimi sielewi. Cha kwanza labda mimi niseme kwanza, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu umenipambania wewe kama kakaangu. Nilikuwa nadaiwa ada kule shule, umepambana, umelipa. Umeona japo maisha yanakuwa magumu sasa hivi, lakini unanipambania sana mimi kama mdogo wako niweze kupata elimu. Lakini vile vile nashukuru sana kwamba kule shuleni sasa hivi nafanya vizuri kwenye masomo yangu. Umeona, nafanya vizuri, Mungu anasaidia. Lakini chengine mimi nashindwa kuelewa swala moja tu linanishangaza yani na kunitatiza. Hivi blaza, katika kukaa sana mimi na wewe tangia kipindi hiki najifahamu, Sijajua wazazi wangu wako wapi, yani nashindwa kuelewa. La pili, labda hata picha zao, kumbukumbu, ili niweze kuwaona wazazi wangu, ama kumbukumbu zangu mimi mwenyewe nilipokuwa mdogo niweze kuona, lakini pia sioni chochote. Sasa mimi nashindwa kuelewa, hem, niambie.
Sasa mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Naomba kwanza toa huo wasiwasi kuhusu masuala ya wazazi. Na kwamba hivyo kwa sababu gani? We mdogo wangu sasa hivi unasoma. Na kama hivyo ulivyoniambia kwamba unafanya vizuri katika mitihani yako na katika masomo yako. Leo nikisema tukae tujadili masuala ya kifamilia kuhusu wazazi wetu, huoni kama nitakuchanganya katika masomo yako? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mdogo wangu, emu achana kabisa na masuala ya hawa wazazi kwanza. Emu fanya masomo yako. Lengo nini? Lengo nataka uwe tayari ufikie wakati wa kujitegemea, uwe na uwezo wako, uwe na maisha yako, uwe na mipango yako. Hilo ndio lengo langu. Lakini tukisema sasa hivi hapa tukae tujadili masuala kama haya ya familia, ikiwa nayo upo katika masomo, na nikiangalia masomo yako wewe ni magumu sana. Unafanya vizuri lakini ni magumu. Mimi najua asilimia kubwa ya wanafunzi wanafeli, lakini kama uko miongoni mwa watu ambao wamefaulu, ni kitu ambacho natakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nilikuwa naomba haya masuala ya familia tuyaweke pembeni kwanza, maliza masomo yako. Ukishamaliza masomo yako, ili swala tutaijadili kwa marefu na mapana. La pili, unasema kuhusu masuala ya picha. Ujue baba yetu sisi alikuwa mkorofi sana. Alikuwa ni mtata balaa. Jambo la kijinga lolote yeye alikuwa akubaliani nalo. Kwa hata hilo swala la kupiga picha kwake yeye ilikuwa ni jambo la kipumbavu na la kijinga. Yaani leo mfuate mzee wangu mwambie tupige picha, utapigwa kelbu hiyo usiamini katika maisha yako. Ndio maana mimi nimeona nikwambie kitu kimoja, ni kwamba hatujawahi kupiga picha katika familia yetu. Kwanza ukiangalia hata hizi picha za simu, simu zimekuja wakati huu. Unaona, ndio kabisa hatukuwahi kabisa kupiga picha. Afadhali ingekuwa enzi zile kipindi kile, we mdogo mdogo kungekuwa na hizi simu tungesema tumepiga picha, lakini hatukuwahi kupiga picha kwa sababu na simu zenyewe hizi za kisasa, masmart yamekuja juzi tu. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Emu achana na haya mambo ambayo unafikiria fikiria. Emu soma kwanza. Soma kwa bidii, fikia malengo yako, simama imara. Unakaa katika hii nyumba hii. Hii nyumba yangu mimi, sio ya kwako wewe. Unatakiwa na wewe uwe na kwako. Kwa hiyo ujenge nyumba yako, uwe na maisha yako. Hapo sasa mimi ndo nitakuwa moyo wangu burudani kabisa nikuelezee wewe kitu gani kinaendelea katika familia yetu. Si umenielewa hapo?
Sawa, lakini kitu chengine kamkubwa, mbona familia nyingine zinakaa na watoto wengine wanasoma na wanajua familia zao ziko wapi?
Mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Usifananishe familia nyingine na familia yetu. Hii familia ya kwetu na wao wana familia zao. Familia yetu sisi, mimi nitakuelezea mpaka ukishamaliza masomo yako. Hilo mimi nakuahidi. Achana na hizo familia nyingine, nisije nikakuchanganya na masomo. Mdogo wangu, hebu kuwa mwelewa. Nisije nikakuchanganya na masomo.
Wazazi wangu hawajanitenga, lakini ama kututenga au labda kuna sababu, lakini sawa basi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kaka, na nitajitahidi kufanya vyote ulivyoniambia, nitasoma kwa bidii, alafu zeni vingine vitafuata.
Nataka nikuulize swali moja. Kuna mzazi ambaye anaweza kuwatenga watoto wake ambao mmoja anasoma kwa bidii na mwingine anafanya kazi kwa bidii? Hakuna mzazi wa aina hiyo. Ukiona hivyo kuna jambo nitakuelezea tu mdogo wangu. Soma kwanza, maliza masomo yako. Umebakisha mwaka mmoja tu. Soma kwanza. Mdogo wangu, umebakisha mwaka huu mmoja, soma kwanza, mambo mengine atakuja.
Mama, habari za hapa nyumbani?
Umenishtua.
Eh?
Salama
Mama, samahani kidogo, labda nijitambulishe.
bila samani.
Mimi bwana naitwa Bwana Amani.
Amani.
Ehe.
Unatokea wapi Amani?
Kiukweli mimi ni mgeni hapa katika maeneo haya, ila nimetokea Morogoro.
Ndiyo.
Sasa huku nafanya kazi kwenye kampuni, kwenye ofisi za watu. Shida kubwa ambayo imenivutia mimi mama hapa kwamba nahitaji kupata chumba cha kuishi, na ni kwa sababu maeneo haya ni jirani na kule nakofanya kazi. Kiukweli nitashukuru sana kama nitapata makazi hapa.
Ulijuaje kama kuna chumba?
Kiukweli sijajua kama kuna chumba, lakini kwa jinsi ambavyo nimepita na nimeangalia mazingira haya, moja kwa moja akili zangu zimenituma kwamba naweza nikapata hifadhi. Sasa sijajua mama, unaweza ukanisaidiaje katika hili swala? Ndiyo mama.
Chumba umepata.
Nashukuru sana mama.
Gharama yake ni 40,000 kwa mwezi na unalipa miezi mitatu.
40,000?
40,000 kwa mwezi na unalipa miezi mitatu.
Sawa. Kwa kuwa lengo langu lilikuwa ni kupata hifadhi, mimi sioni shida kutoa 40,000. Na nakuhakikishia mimi siwezi kutoa miezi mitatu, nitatoa miezi 6. Ili nipate muda wa kufanyaje? Wa kujipanga sawa sawa. Na kuahidi kama nitaishi vizuri hapa, na uwezo kulipa hata mwaka mzima nikaendelea kukaa hapa.
Oh, asante Mungu.
Yaani nilipe hata mwaka mzima. Umeona bwana mama? Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kwa hiyo sasa sijajua utaratibu unakuwaje katika hilo.
Kwa hiyo masharti hapa, kisha lipa kodi yako,
Ehe. Ndio.
unaangalia usafi. Mazingira ya usafi ni muhimu, kwa sababu sehemu yoyote unapoenda usafi ni muhimu.
Sawa sawa. Ni muhimu.
Kwanza usafi katika nyumba. Sidhani kama unaweza ukaishi sehemu ambayo ni chafu.
Mimi sijaona kama kuna masharti magumu hapo. Sijaona kama kuna masharti magumu. Kikubwa tu kwamba nipate tu iko chumba. Masuala ya malipo hamna shida hapa, pesa ipo. Yaani usipate tatizo kabisa. Pesa ipo tena ya kutosha. Hapana. Hii haiwezekani kabisa. Huyu mtoto mbona anafanana sana na mwanangu huyu? Ha? Lakini mbona hii hainipi picha vizuri? Ichoneke. Lakini mbona mwanangu alikuwa na rangi nyeusi? Hapana. Hili jambo lazima nijaribu kuzungumza na mizimu vizuri. Inanipa picha ya utofauti. Nitajua cha kufanya kitu gani.
Hivi yule jamani ushawahi kumuona wapi yule? Maana nahisi kama namfahamu hivi. Kama nishawahi kumuona sehemu vile, lakini sikumbuki ni sehemu gani. Ila kama ana undugu fulani hivi na mimi. Ila sidhani. Lakini mbona hafanani na mimi, hafanani na blaza yule? Hapa kutakuwa kuna kitu hapa. Nitajaribu kumuuliza blaza, au atakuwa ananificha nini? Itabidi hapa nianze kufuatilia.
Wacheneke, haya maya, wacheneke. Ipa. Sikiliza wewe nyoka. Nimekuita hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Uende ukamlinde yule mtoto na hakikisha ya kwamba lisimfike jambo lolote baya. Na kila anachofanya naomba ulete taarifa.
Vipi? Eh? Nakuuliza vipi? Wewe mtoto umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi. Mbona kimbia kimbia ovyo? Eh, kuna majambazi wameingia? Kuna tatizo gani? Sema. Eh? Mimi natoka zangu hivi nakuja hivi naona mtu umenivamia tu ghafla.
Blaza, sikiliza nikwambie. Mimi nilikuwa nimekaa pale pale. Umeona? Ghafla tu nimeona nyoka, nyoka mkubwa ananifuata, yani hata sijui ametokea wapi yani.
Nyoka kwenye eneo langu mimi.
Nyoka ndiyo. Nyoka.
Wewe mtoto ushaanza kuvuta bangi. Wewe umeanza kuvuta bangi sio bure. Unaacha masomo unakimbilia kwenye kuvuta bangi.
Wewe nyoka juzi si nimekupa dawa wewe upulizie huko maeneo yote na umepulizia wewe. Huyo nyoka kakaje hapa? Kafikaje hapa huyo nyoka? Nyoka mkubwa kwenye eneo langu mimi?
Nyoka mkubwa.
Hii haijawahi kutokea duniani, haijawahi kutokea humu kutokea nyoka mkubwa aingie eneo hili. Mitaa yote huko wananisifu mimi kwa kupambana na wadudu hatari hatari kama aina hiyo, nyoka. Hivi leo akija kusikia mimi nyoka eneo langu amekamatwa nyoka, mimi nitaonekana vipi? Wakati mimi ndio muuza dawa wenyewe wa kuua hao wadudu wadudu wakali wakali. Kuanzia nyoka, kuna tandu, kuna yule nge, mimi wote naua. Wewe unasemaje umeona nyoka huko?
Mimi sivuti bange, sijachanganyikiwa, niko timamu na akili zangu. Kama unavyojua mdogo wako mimi msomi, sawa? Hiki ninachokwambia ni kweli. Mimi nimekaa pale nimeona nyoka mkubwa. Sijui hata ametokea wapi yule nyoka. Ananifuata hivi blaza. Wewe unafanyaje blaza? Blaza, sikiliza nikwambie, hili jambo liko serious. Nimemuona nyoka pale. Pale.
Twende ukanionyeshe.
Ah.
Ah, twende ukanionyeshe, pita ukanionyeshe bana nyoka ule pale, twende ukanionyeshe.
Twende.
Tangulia wewe, mimi naogopa.
Kijana, karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Mzima?
Ah, mimi mzima tu, sijui wewe.
Mzima. Kijana, samani, huwa nakuonaona unapita pita, unaenda unarudi, hivi unakaa nyumba gani?
Ah, mama bwana. Mimi si ninakaa pale tu. Nyumba ya hapo chini yenye kisima hiyo.
Ah, ndio maana sura hii sioni ngeni. Kumbe uko jirani hapa,
Jirani yako tu hapo, mara nyingi sana mwenyewe nakuona unakuja pale unachota maji, unaondoka, mimi nakuwepo nipo ndani pale nakuona.
unaniona hapa? Ah, kwani pale nyumbani unaishi na nani? Na baba na mama au?
Hamna, pale nipo na kaka yangu pale. Ndo naishi naye.
Sasa mbona nimekuuliza alafu unakuwa kama hujachangamka, kama hujisikii vile kujibu, eh?
Hamna mama. Niko sawa tu pale, nakaa na kaka yangu muda wote pale ndo naishi naye.
Kaka yako ni yupi?
Kaka yangu haumfahamu?
Ah, simfahamu.
Kaka yangu ni yule mweupe mweupe yule.
Yule mishavu mishavu yule?
Huyo huyo.
Ah.
Bigi bigi.
Ah. Sawa, nimeshukuru kukufahamu. Maana nilikuwa nakuona unapita pita, unapita, unaenda, unarudi. Sasa sifahamu unakaa nyumba gani. Kumbe wewe unanijua.
Nakaa hapo tu nakufahamu. Hii ndo njia yangu kubwa hii, mara nyingi sana napitaga pitaga hapa.
Haya, karibu, hapa ndiyo nyumbani. Karibu sana.
Haya mama, asante bwana.
Haya, nimefurahi kukufahamu.
Haya mama, haina shida.
Amani,
Naam mama.
kipindi unaingia kwenye hii nyumba nilikwambia jambo la kwanza ni usafi baada ya malipo.
Ah, nakumbuka mama.
Hebu angalia huko. Wewe ndio unasababisha watu wanashindwa kufanya usafi humu ndani, na mikonokono imepanda mpaka juu ya nyumba. Hivi ni nyumba wanaishi watu au wanaishi vikaragosi?
Ah, sasa mama, mimi labda nikwambie kitu kimoja kwamba unajua sasa hivi kule kazini ambako tunafanya kazi, kiukweli kazi zimekuwa ni nyingi sana. Alafu isitoshe, maanake hata mimi nimekuwa niko busy sana kiukweli. Na bosi amekuwa ni mkali sana. Kwa hiyo wakati mwingine mama, mimi nashindwa kupata muda mzuri wa kuhudhuria kufanya usafi kama hivi ambavyo unavyosema.
Kwa hiyo hiyo ndio isababishe nyumba yangu iwe chafu, kisa we kazini kwako bosi yuko mkali.
Sawa, mimi mama nimekuelewa na ndio maana nikawa nimefika hapa ili kukusikiliza pia kitu gani ambacho unakizungumza. Eh? Lakini mama, mbona haya maswali ni madogo tu? Mimi nadhani ni vitu tu vya kueleweshana, kurekebishana, vinakaa sawa tu bila shida yoyote.
Kukaa sawa pamoja na usafi.
Ah, sawa. Haina shida. Mimi nitajitahidi, nitafanya usafi mama, haina shida katika hilo.
Kuisha kuona usafi unafanyika, lakini sio kuisha kwa maneno mdomoni.
Ah, lakini mama, mbona hutaki kunielewa ambacho nataka nikwambie? Eh?
Si nimesha kusikiliza kwamba kazini kuna mabosi wakali. Mimi nataka usafi nyumbani kwangu. Ufanye usafi ndio tutaelewana katika hii nyumba.
Shikamoo mama.
Marahaba baba. Umependeza mwanangu, unaenda wapi saa hizi?
Hayakuhusu.
Baba, sina kudai kodi eh?
Unasemaje mama? Unanidai kodi sasa hivi nilipa miezi 6. Ndio kwanza mwezi wa kwanza huu. Wewe mama vipi wewe?
Wapangaji wengi baba yangu, nimechanganya daftari liko ndani mpaka niangalie kwenye daftari ndio nikumbuke. Samahani baba.
Mama unachanganyikiwa nini wewe?
Wewe mwanangu, kwanza bro wako yupo? Hayupo bwana, yupo kazini. Unajua mwanangu, unajua kwa sababu gani mimi mwanangu mimi sipendi kuja hapa? Kwa sababu cha kwanza mwanangu, mimi nikija bro wako anahisi mimi nakufundisha vitu vibaya. Anahisi mimi nakufundisha wewe kuvuta bangi. Au sio bwana? Akati mwanangu, hizi ni huu muonekano tu wa rasta, si tuna imani. Mimi hapa unavyoniona mimi siye kuvuta hata sigara. Yaani kile nilichokivuta mimi katika maisha yangu labda kamba. Umeona mimi ni kitu ambacho nachokitumia, lakini ni masuala ya kuvuta bangi namna ndugu yangu. Ndio maana hata sometimes unanipigia mwanangu ibuka maskani, mimi siibuki hapa kutokana na bro wako jau mie yusho. Kwa mimi bro wako bana, mimi namwandafia sana.
Unajua nini ndugu yangu? Blaza yangu yule pale hapendi kuniona mimi napotea. Blaza yangu anatakaga mimi nisome nije kuwa na maisha mazuri baadaye. Kwa hiyo hilo swala la kusema kwamba yeye hataki kukuona sijui nini, wewe muonekano wako wewe mwenyewe ndo unajiharibia. Rasta hizo nini, kwa anavyokuona naona kama wewe unanipotosha mimi, lakini okay, tuachiane na hilo swala. Mimi nimekuita hapa ndugu yangu unisaidie, sawa?
Ndio.
Yaani ninavyokuambia kichwani humu sasa hivi mimi sielewi, yaani nimepagawa, naweza nikasema hivyo, umeona? Yaani hata sijui nikueleze vipi, sijui utanielewa. Lakini umeona pale mwanangu, juzi mimi nimekaa zangu pale, umeona? Nimetulia tu, nilikuwa na stress zangu. Ghafla mwanangu nashangaa hivi, hii bonge la shimo rafiki yangu. Alafu lile shimo sasa linawaka moto namna hii, si unajua? Mimi mwanangu natamaki, naangalia vizuri, hivi ninachokiona ni kiko sawa au nimepagawa? Mwanangu sijakaa vizuri kwenye lile shimo, linatoka bonge la joka rafiki yangu. Bonge la joka limetoka kwenye lile shimo. Mimi mwanangu huyo nimetamaki, nimetimua, yani kama sio blaza kunikutia mbele. Mimi mwanangu sasa hivi mngeenda kunikamatia kali yako.
Yaani pale hivi, pale, yaani pale kumetokea shimo limeporomoka pale, yani ikatokea nyoka pale pale, yani pale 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 kunaonekana kuna majani, hakuna hata alama yote iliyotokea pale. Ndugu wewe unakula bangi. Yaani amini wewe unavuta bangi. Yaani mimi nilikuwa sijagundua kumbe mwanangu unavuta bangi ndugu yangu. Yaani pale shimo litokee pale shimo, mbona pale pale kuna majani pale, hata hamna hata mstari uliotokea pale ndugu yangu. Mimi kumbe kakako ananisababisha mimi nisije hapa na kufundisha vitu vibaya, kumbe mwenyewe vitu vibaya unavitumia. Wewe unavuta bangi. Serious pale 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 kumenyoka kabisa vizuri pale pale ndugu yangu, pale hivi kuna majani.
Chuga, sikiliza nikwambie, sawa? Mimi lile tukio nimeliona kwa macho yangu, umeona? Nimeliona pale kabisa natoka nyoka mkubwa.
Ah kaka we bana, bangi achana nazo.
Kwa na nikataa, au sio?
Mimi sikukatai, yaani mimi nakushangaa unapagawa, yaani sijui ni vitu gani unatumia ndugu yangu, marijuana ya wapi? Ya Moro au? Ndio wapo umechanganyikiwa ndugu yangu kwa sababu gani? Wewe pale tangu lini pale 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 kunaonekana pale hata hamna hata alama pale ndugu yangu. Hamna alama yoyote.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sawa? Mimi nilichokiona pale niko timamu na akili zangu, na nimeona kitu kweli kabisa pale, nimeona kabisa nyoka anatoka mkubwa pale. Sijui unanifahamu, umeona? Lakini mwisho wa siku wewe hutaki kuniamini. Blaza naye nimemwambia hataki kunielewa, hataki kuniamini. Mwisho wa siku ananiambia mimi sijui navuta bange, sijui ni nini. Yaani mimi sielewi sasa hivi ninavyoongea na yani sielewi. Yaani kiasi kwamba mimi nikibaki mwenyewe humu ndani siishi kwa amani kabisa baada ya kuona lile tukio.
Sema ndugu yangu wewe. Kaka angalia kamba zingine bwana, kamba zingine angalia unampiga nani kamba ndugu yangu. Wewe unanipiga pale kuna au unataka kuniambia sasa hivi wewe kuna mtu anakuchezea sasa hivi wewe?
Kwa hiyo mwanangu hutaki kuniamini, si ndio?
Yaani unachomaanisha wewe kuna yani umelogwa au umefanyaje?
Basi poa, haina noma.
Mimi ninashindwa kukuelewa kwa sababu mpaka unaona vitu kama hivyo ndugu yangu, afu utumii bangi, utumii chochote, afu unasoma student. Ah kaka.
Sikiliza sasa nikwambie. Naona wewe unielewi wala nini. Sasa cha kufanya sikiliza. Mimi hapa kichwani sasa hivi kuna lianzi sielewi. Sambazia hata kete moja nikae sawa.
Sema kwa sababu wewe ni damu yangu mzee. Haina budi mimi kukuamini. Kwa hiyo pale likatokea shimo bwana.
Hivi mdogo wangu una matatizo gani? Mimi leo sijakwenda kazini kwa ajili yako. Nieleze tu una matatizo gani? Hakuna swali ambalo umeniuliza mimi sijakujibu. Sasa nakuuliza wewe, kuna tatizo gani? Juzi hapa umekimbia ovyo ovyo hapa. Nimekudakia pale njiani. Umeanza kunipa story, si umeona nyoka, umeona shimo, si umeona nini, umeona nini. Tumekuja hapa hakuna kitu chochote. Leo tena nakukuta umekaa na mtu ambaye mimi nilishakukataza usikae naye. Yule si mvuta bangi kabisa, umekaa na mvuta bangi yule. Mtoto hana adabu, hana adabu hata kidogo yule. Basi angesema baka kaniona basi aogope, aseme bwana nani brother shikamoo au za saizi, hata kunisalimia kashindwa. Kuniona tu mimi kainuka kakimbia. Wewe utasoma kweli wewe? Kwa mwendo huu utasoma wewe? Mimi nakwenda kazini kila siku narudi, naacha kulipia nyumba yangu, hela ninayopata, hela napata nyingi sana. Ningelipia nyumba yangu vizuri, ningeweka mazingira yangu vizuri na kusomesha wewe, afu mwisho wa siku unaenda kukaa na wavuta bangi pale. Unakaa na wavuta bangi wa nini? Na nishakukataza mimi, nakwambia kabisa yule mtoto yule anavuta bangi. Sijawahi kumuona. Lakini ukimtizama tu yale marasta, umri ule yale marasta anapeleka wapi? Kwa nini anafuga rasta kama sio bangi zile?
Unajua blaza.
Nikiwa naongea nyamaza. Braza nini? Braza nini? Wewe utaongea kitu gani? Umekuja umeniambia hapa kuna nyoka, tumekuja kumeangalia nyoka hakuna chochote. Wewe unavuta bangi. Wewe unavuta bangi tena yule ndo anayekuletea bangi. Na usikute una bangi wewe hapa.
Blaza vipi, mbona sikuelewi?
Wewe unavuta bangi, mimi nakwambia. Na siku nikikukuta unavuta bangi, yani utata yake utakuwa sio mdogo. Sababu haiwezekani mimi nakukataza usikae na wavuta bangi, unaenda unakaa nao. Alafu mwisho wa siku unaanza kuletea maruweruwe, si nimemwona nyoka, si nimemwona nani, si nimemwona nani. Hayo mabangi hayo yashaanza kupanda kichwani. Baada ya kusoma wewe umekaa unaanza waza mabangi tu.
Blaza.
Hebu inuka, brother nini mimi sitaki kuongea naye, inuka, inuka nenda. Toka nenda huko. Hawa watoto sio na matatizo gani hawa?
Bado uko hai mpaka sasa hivi, si ndio? Nilikuua wewe, lakini bado hujafa. Sasa nimekuja kuimalizia kazi yangu. Afu hii rangi umetoa wapi wewe? Wewe ulikuwa mweusi, ulikuwa mweusi wewe. Wewe upo umetoa wapi eh? Yaani umekuwa mweupe. Ila nimekuja kwa ajili ya kumalizia kazi yangu. Ulifanya bado uko hai wewe?
Lazima nikumalize. Tena kinahitaji kuwamaliza nyote, sio wewe peke yako na wenzako wote, lazima niwaue. Hiyo ndo kazi yangu, yaani lazima niwamalize nyinyi nyote, siachi hata mmoja, na mtanijua mimi ni nani safari hii.
Habari yako? Vipi, mbona kama umeshtuka sana? Uko sawa lakini? Ah, okay sawa. Mimi naitwa Amani. Sawa. Na nadhani ni jirani yako tu, mtaa wa karibu hapo. Sasa nimepita hapa mara moja, nilikuwa naulizia njia. Maanake naona kuna sielewi kidogo mazingira yakoje. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada unielekeze njia.
Pita huku, pita huku.
Ni huko eh? Lakini uko sawa kweli? Basi sawa, haina shida.
Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.
Mpenzi wangu, nimekumisi sana.
Nimekumisi pia, niambie habari za hapa.
Ah, nzuri, naona umezidi kuwa mrembo yani.
Kawaida jamani.
Ehe, mniambie huko mkoani wanasemaje?
Ndo huko ni nzuri tu, sijui za hapa.
Ah, mimi nimekumisi tu, si unajua muda mrefu sijakuona yani. Alafu yani umezidi kuwa mzuri.
Ndo kawaida yangu kwa hivyo.
Ah, sawa. Unajua uzuri umerudi. Mimi furaha yangu nitaipata kwa sababu kipindi ulichoondoka da, kiukweli nilikuwa napata shida mwenzako. Kwa sababu yani muda mwingine nabaki tu peke yangu, nishazoea wewe ulivyokuwa upo na kuona, umeona? Sometimes unakuja unanipikia nyumbani, brother akiwa hayupo, tunaishi vizuri tu. Basi nikajikuta anapitia tu wakati mgumu ule wa kukumisi, umeona, ndio hivyo, lakini nimekomaa. Nashukuru Mungu umerudi tena.
Oh, sijali. Okay, tuachane nayo. Nipe story.
Mambo mengine sio mazuri kwa kweli.
Kwa nini tena?
Unajua sasa hivi napitia changamoto kubwa. Yaani kichwa changu kinakuwa na stress, kinakuwa kizito kweli yani. Kuna mambo yananitatiza. Sasa wewe kama mpenzi wangu inabidi unisaidie.
Jambo gani hilo?
Unajua hapa sasa hivi nyumbani hapa hapakaliki. Yaani hapa nyumbani sasa hivi pazito. Pamoto kabisa. Yaani hivi ninavyokuambia juzi mimi nimekaa hapa pale nimetulia tu, nilikuwa tu na mawazo yangu nini, umeona? Hii natamaki naona ardhi inajipasua, alafu kwenye kujipasua unatoka moto mkubwa yani. Alafu ghafla sasa cha ajabu anatoka bonge la joka.
Joka? Ah, bibi acha masiara bwana. Joka wewe ulimuona kweli joka wewe?
Baby, sikutanii, naongea ukweli.
Nyoka.
Yaani lile tukio baada ya kuliona mimi nilipagawa kabisa. Yaani ninavyozungumza na wewe sasa hivi hivi, hata nikiwa niko nyumbani hivi naogopa ogopa, yaani nageuka geuka tu nyuma, yaani navurugwa kweli, yaani sijui ni nini. Blaza nimemwambia nimeona nyoka, ameshindwa kunisaidia, anaanza kusema oh, sijui unavuta bangi siku hizi, ufuatilii masomo, sijui nini. Yaani anaona tena mimi tena nishapagawa. Sasa ni mpenzi wangu, mimi nimeamua kukufikishia hizi taarifa ili unisaidie, kwa sababu mimi sasa hivi napagawa.
Oh. Ko ulivyoona hiyo joka ikawaje sasa?
Yaani hata ninavyokaa hivi mwenyewe basi nakumbuka tu lile tukio linanijia.
Pole sana. Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapa?
Mimi nakusikiza wewe, ndio maana nimekwambia ili unishauri au unisaidie, kwa sababu hapa mimi sina tena kunisaidia. Blaza nimemwambia kakataa. Kaanza kunipa shutuma, navuta bange, sijui nini, sijui nini, unamjua mwenyewe.
Sasa mimi nilikuwa na wazo kama ungeweza kukubali. Unaonaje tungeweza kwenda kwa mtaalamu?
Hapo sawa. Hiyo ni wazo zuri kabisa. Huyo mtaalamu anapatikana wapi?
Wewe usijali kuhusu habari za mganga. Mganga ni anakaa tu hapo bondeni. Sasa yuko mbali sana.
Kwa hiyo huyo anaweza akanisaidia mimi, si ndio?
Yes.
Nikawa sawa kabisa. Ndio maana nakupenda.
Usijali bana, nakupenda pia.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi, uko good? Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali yako bi mkubwa?
Najisikia sikia malaria.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama. Mama, hali yako imenishtua kwa kweli. Maana nakuona tu umelala, lakini kila ninavyokuangalia naona una tatizo mama. Sasa sijajua una tatizo gani.
Malaria tu inasumbua.
Aha, yani mvua inaonyesha nyesha. Hata huko nilipotoka huko bi mkubwa huko naambia huko, mimi na ndugu zangu kama sita wana hali kama yako. Yaani kwa mvua, yani mvua imeharibu sana hii.
Naona maumbu mengi sasa hivi.
Kweli kabisa mama yangu.
Pole sana mama, maana nimeshtuka kwa kweli, kwa sababu nishazoea nikipita hapa mama nakuona tu unakaa kibarazani nakusalimia, muda mwingine tunapiga hata stori. Kwa hiyo imenigusa kweli kweli yani. Lakini unatumia dawa?
Nimeshapata dozi tayari.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapona. Wewe tumia tu dawa zako, kunywa tu maji kwa wingi. Mungu atakusaidia utapona. Lakini mama, kuna mpangaji wako mmoja anaishi humu. Kwenye miongoni wa wapangaji wako kuna mpangaji mmoja anaishi humu anaitwa Amani. Hivi ni yupo kwa sasa hivi?
Sijui kama yupo.
Kwa nini mama?
Sasa mimi siwezi kufuatilia maisha ya mtu.
Sawa, labda huenda anatoka saa ngapi kwenda kazini, labda muda wake wa kurudi saa ngapi?
Siwezi kujua ratiba ya mtu.
Alafu kitu kingine bi mkubwa, si ambacho nataka kujua kutoka kwa Amani ni anajishughulisha na shughuli gani hapa Dar es Salaam. Yaani tunataka kujua, yani mihangaiko yake kutoka asubuhi waga kazini kwake ni wapi au anafanya kazi gani?
Kwani mmekuja kunisalimia, mmekuja kujua kazi za watu?
Hapo tunaweza tukasema bi mkubwa tumekuja na mawili. Cha kwanza kukusalimia na cha pili kutaka kujua kuhusu Amani. Maana tulikutana naye akatuelekeza anakaa hapa. Alipokuwa anakaa hapa sisi tunataka tujue issue zake, anafanya issue gani na nini na nini. Hicho tu bi mkubwa.
Hapa mjini usifuatilie maisha ya mtu. Mimi sijui kazi anazozifanya, najua akitoka naenda kazini anarudi. Siwezi kuongelea mtu maisha yake. Kwanza mi nimechoka, naumwa. Msinisumbue.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa, tuseme tu tumekuelewa, na Mungu akufanyie wepesi bwana, upone. Ugua pole mama.
Haya, nashukuru.
Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.
Mtoto nilikuangamiza ila ukufa. Umeamua kukimbilia huku duniani, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, nimekufuata huku huku. Nilimuua mama yako, nitakuua na wewe, kisha atafata baba yako. Ule utawala ni wa kwangu mimi, si wa mtu yoyote, na hakuna mtu yoyote wa kunizuia, sio wewe wala baba yako.
Ujue ndugu yangu, mimi mwanzoni nilizani wewe mwanangu unavuta bangi ujue. Yaani nilikuwa mwanangu ajue kabisa wewe ushajichanganya sasa hivi shule uendi unavuta bangi. Kumbe uchawi upo. Hivi kwanza mwanangu siku ile ilikuwaje kaka? Yaani imefika stage tunakutana na mshikaji, yaani tunashindwa hata kunani, hata kunyanyua mkono hivi, kila kinyanyua mkono hivi naona siwezi kabisa ndugu yangu. Mimi unajua mimi mwanzoni nilikuwa siamini kuhusu uchawi. Umenielewa kaka? Lakini sasa hivi nimeamini uchawi upo. Na uchawi unakusumbua wewe ndugu yangu. Yaani kama singekuwa na wewe yani naamini mimi ni mkono wangu bwana ningenyanyua. Yaani mbona mimi nakuaga naishi na vitu vyangu tu fresh yani sisumbuliwi na wachawi, usikie hata bati la gongo kwangu, lakini kukutana na wewe tu ndugu yangu. Nimeamini uchawi upo.
Mwanangu sikiza nikwambie. Wewe mara ya kwanza kabisa nilipokuwa nakwambia matukio yangu mimi, wewe ulikuwa unakataa. Umeona? Ila sasa hivi umeanza kuniamini. Sasa hapo bado. Yaani hapo ndo kwanza mimi nakutana na matukio mazito. Si unanifahamu mwanangu?
Fahamu ndugu yangu.
Umeona? Wewe wa kwanza kuamini, bado blaza yule pale. Yule siku atakuja kuniamini. Sasa unaona mimi nafuta bange, sijui ni nini, sina akili timamu, ila atakuja ataamini tu. Unajua yule jamaa yule mimi ananitokea hii mara ya pili. Umeona? Ashanitokea pale nyumbani pale, nikashindwa kujitikisa kufanya kitu chochote. Nikahisi labda huenda niko ndotoni hivi, kama naota nikapotezea. Ila ile mara ya pili ile, wewe mwenyewe umeona shughuli yake. Sasa hapa mimi sielewi tunafanyaje fanyaje au mnanisaidiaje, kwa sababu hili tukio ni zito na ni endelevu, linazidi kuendelea tu kila siku.
Hapa ndugu yangu sikiliza. Mimi kuna mganga wangu masuala ya usanii usanii ananitibia tibiaga, ndio maana nyota yangu inawakawaka kwenye mtandao, naona nasumbua TikTok si wapi mimi nasumbua. Yaani yule mganga mimi naamini, yani tukienda kwake matatizo yako yote wewe au utokee na vitu kama vile, kwa sababu yule jamaa anajua ujue. Hapo kwanza yani kabla hujamletea jogoo lilonona nona, anakufanyia kwanza kazi yako. Ukishamaliza kazi yako fresh, alafu ndo unamletea jogoo. Si hapa tuende kwa mganga. Na wewe
Subiri ni washauri, tusiende kwa mganga. Naonaje hili swala mkalipeleka mpaka polisi? Sawa, hata kama mganga, hata kama nanilii wachawi eti hahusiki na nanilii na polisi, lakini hili swala mpelekeni polisi.
kaka
Siamalize tu nyinyi kwa nyinyi eti waganga nini. Nendeni polisi.
Umeona mwanangu? Dada ametoa ushauri mzuri sana huko kwa waganga huko.
kimoja. Ah, ushauri gani? Ndio kwa ni uongo ndugu yangu.
Sasa sikiliza, je, tumeenda kwa mganga afu tumeenda kuharibu mambo, tukatifua tifua, sasa mambo ndo akazidi kuongezeka, kwa sababu uganga wenyewe tumia uchawi na wale mabwana wachawi. Sasa kuna nini?
Sema kweli nimekubali ndugu yangu hapo, twende polisi.
Bora twende polisi. Dada akatoa ushauri mzuri tu.
Hapo twende polisi maana hamna mchawi mbele ya bunduki. Hakuna uchawi kwenye bunduki mzee baba. Ukipigwa moja umekufa. Sasa kaka, kama mtu ameweza kukugandisha wewe hata usitembee, yani mtutu si unagandishwa. Sema hakuna uchawi mbele ya bastola. Kweli? Twende zetu polisi. Basi poa ndugu yangu, umeona huyu? Shemeji yako huyo ndugu yangu. Huko sijakutambulisha muda mrefu tumekaa hapa nini? Hii ndio ile mamsi yangu ndugu yangu.
Haina shida, mimi nafurahi tu kumjua, japokuwa anashabikia Simba Makolo, tunawachapa tu namna hii.
Mimi mwenyewe Mamelodi.
Sawa tu.
Mimi mwenyewe Mamelodi.
Ndio, karibu.
Bwana kiongozi, na yangu moyoni.
Kuwa huru kuongea.
Hivi tutaudhibiti vipi uchawi?
Hmm?
Tutaudhibiti vipi uchawi?
Uchawi? Kwa nini unaamini uchawi?
Unasema hilo? Uchawi mimi mwenyewe amenitumia. Mimi nilitumiwa kunguni zinanisindikiza kila sehemu hadi kwenye daladala.
Nisikilize sasa nikwambie, sawa? Yeyote atakaye kuletea kesi ya uchawi, achana na hiyo kesi. Sijui tunaelewana. Wewe fanya kazi, kwa sababu katika jamii hii ya kwetu hii unayoiona hii, sawa? Mambo ya kishirikina shirikina na yasikia. Sijui umenielewa eh? Lakini wewe kama afande, kumbuka wajibu wako ni masuala yanayohusu jamii yako. Wewe hangaika na mambo yanayohusu nini? Jamii yako, wananchi. Sijui umenielewa? Kulinda usalama wa mali za wananchi. Only that, hamna kingine kinachoendelea. Sijui umenielewa? Kwa hiyo akija mtu akakwambia mambo ya uchawi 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 uchawi, achana nayo kabisa. Sijui umenielewa?
Boss, hajakukuta eti? Ngoja akukute, utanitafuta.
Hata kama yakinikuta, sawa? Sisi hatuamini uchawi. Sawa eh? Hatuamini nini? Uchawi.
Sasa mkuu, mimi na kesi.
Ndio.
Na hili kesi la dada mmoja ndo ninalolifuatilia hadi sasa hivi. Japo linanikuna hili kesi.
Imekuwaje?
Huyu dada aliitwa mambo yetu ya kiume geto. Kafika geto, kapewa vitu, kaona vimemkuna, akaanza kulalamika kwamba kabakwa. Sasa kinachonihangaisha, tutamsaidiaje? Na mimi ndo nafuatilia hili kesi.
Sasa afande, mbona kaa vile hauna akili yani? Hautumii akili?
Unalikumbuka jina langu? Jina langu mimi ni Sambovu. Deshi deshi, jiulize mwenyewe, japokuwa ni kiongozi mkubwa. Sasa naomba umalizie jina la Sambovu inamaanisha nini?
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips.
Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.